Manispaa ya Songea sasa ni manispaa. Manispaa ikikuwa inatoka kwenye manispaa kwenda kuwa jiji, pamoja na mambo mengine yanayotazamwa kwenye manispaa au kwenye mji wowote ni pamoja na usafi. Lakini sisi wote ni mashahidi, usafi wa manispaa yetu hauendani na sisi wenyewe jinsi tulivyo. Tunao ule usafi wa mara moja kwa mwezi, lakini tufanye usafi kuwa tabia. Tusisubiri ile kila mara moja kwa mwezi, tuifanye kama tabia, tusafishe maeneo yetu kweli yaonekane safi. Lakini la pili ni kuhusu lishe. Lishe kwa ajili ya watoto wetu. Tunacho chakula cha kutosha, nazalisha vizuri sana, lakini tusile tu mradi tumekula ugali mwingi. Tule chakula ambacho sasa kiko kwenye mpangilio wa kula mboga kidogo, matunda huku yamejaa, ili tuweze kujenga afya watoto wetu. Lakini la tatu, viongozi wenzangu mpo na nyinyi wananchi mpo, tujiunge na ule mfuko wa bima iliyoboreshwa ili tuweze kupata matibabu kwa gharama nafuu. Najua safari hii tumevuna sana sana mahindi sana. Kwa hiyo niwaombe serikali kupitia NFRA imetangaza bei ya mahindi shilingi 800 kwa kilo moja, na ukipeleka NFRA safari hii hakuna zile gharama za kufika ukachambua nini mahindi yako. NFRA wameamua kuchukua gharama zile za kuchambua mahindi wao wenyewe. Lakini cha ajabu, bado kuna watu hawapeleki NFRA. Watu wanapita pita mtaani wanapiga mahindi yenu kwa shilingi 600, 650. Yaani unaacha shilingi 150 au shilingi 200. Huyo anayekuja kununua kwako yeye anabeba anapeleka NFRA. Lakini sambamba na hilo, tunzeni chakula kwa ajili ya matumizi. Itakuwa ni aibu na sitafanya kuandika barua ya kuomba chakula kwamba tuna njaa, wakati juzi nimetoka kupokea tuzo kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mkoa wa Ruvuma, wazalishaji namba 1 Tanzania nzima wa mazao ya nafaka. Na sio hii tu, yani tumetambuliwa tu mwaka huu. Huu ni mwaka wa 13 tunaongoza kwenye uzalishaji. Hivi mkoa kama unaenda kuomba una njaa? Hebu vaeni viatu vyangu, unaenda kuomba? Eh?